هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور.
Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Karibuni ndani ya episode yetu. Episode yenyewe ndani mwake tutaongelea mada ou bien sujet yenye tulilaka ndani ya episode yetu ya tatu, na tulisema ndani ya episode yetu yenye kuja, episode ya ine, tutaongelea kuhusu mambo yenye kuhusika na kategoria ya kwanza ya uchawi ambaye ni mambo ya mablocage. Blocage tulisema ni kategoria ya kwanza parmi hiyo quatre kategori ya buchawi bwenye kumfanyiziwa mutu. Kwa hiyo tulisema ndani ya hiyo episode yetu tutaanza kuatake mambo yenye kuhusu blocage. Alors, blocage ndani ya uchawi inafanyiziwa kwa mtu kwa ajili ya kumuziwia asifanye mambo fulani, ou bien asijidevelope mu domaine fulani, ou bien mtu asijiretrouve, abakie fasi moja bila kuendelea. Na tulisema blocage inaweza kuwa ndani ya madomeno mingi sana. Wanaweza kukubloke ndani ya kazi, ndani ya ndoa, ndani ya masomo, ndani ya uzazi, ndani ya mambo mengi tu ambayo we unafanya. Wachawi wanaweza kukushukilia chuki na kwenda kukubloke na mtu unashinda namna ya kujiensortir. Kwa hiyo leo tulitaka kuongelea mifano kidogo kidogo iye mtu atajijua eko bloke. Na hiyo mifano tulipenda tuchukue mifano mbili. Tulitaka kuchukua blocage ya kazi na blocage ndani ya ndoa. Kwa hiyo tutaanzia kwanza blocage ya kazi. Mtu wakati gani atajikuta eko bloke ndani ya kazi? Ni wakati unaanza kufanya mambo yako yote, unajikuta uko na tourne tu pafasi moja, auendelee mbele. Au ukaendelea, unaona kunatokea situation moja fulani inatokea na inakurudisha paka pale pa point de depart penye ulikuwa. Maana yake unaendelea kidogo, mafanikio madogo inaonekana, kunatokelea probleme moja fulani, mtu unajikuta hiyo probleme inakurudisha tena pa hiyo hiyo fasi ambayo ulikuwa, au tena kukurejesha chini zaidi, unashinda na kuamka. Kwa hiyo hiyo blocage ndani ya kazi inaweza kufanyiziwa. Kwa mfano, mtu anafanya kazi ya biashara, kazi ya commerce. Unaweza uko unafanya kazi yako ya commerce na wachawi wanakufanyizia uchawi wa blocage. Kitu cha kwanza utaanza kuona ni katika masini ya mandoto. Utaanza kuona saa yote ndani ya ndoto uko nakimbizwa, uko nakimbia, uko nakimbia, uko nakimbia. Saa moja uko napigana na watu, saa moja wanakukamata, wanakufunga mprison. Saa moja uko naona basoda wako nakuja kukutafuta, bapolisie, basoda wako nakuja kukutafuta ndani ya ndoto. Au saa moja uko naona uko ndani saa maji, saa yote uko naona maji, unazama maji, unaanguka maji. Saa yote kuonaona tu mandoto kama ya mfano ya vile. Na wakati tu utaona hiyo ndoto, utakonstatea kwamba ndani ya hiyo kazi yako kuna kuwa changement ya kitu moja hivi, kuna kuwa problem moja hivi inatokea na mtu unarudia fasi moja. Unaweza kuwa uko unafanya commerce, ndani ya commerce yako kazi yako ni kwenda kuuza na kuja kuuzisha, lakini blocage ikaja ndani ya maisha, utaona unaenda unauza, unakuja, vitu haviende, biashara vinaharibika, vinaoza, unaharibikiwa, vinakamatwa.
Manake wewe ni wa maproblème, à chaque fois ni maproblème. Lakini watu wengine wako naenda wananunua, wanakuja wanauzisha, mko nauzisha même article, lakini wao wako naendelea, wewe uko na rejea paka nyuma. Hiyo nako ni parmi mablocage. Na wakati uko na hiyo mambo uko na kufikia, unaangalia pia ndani ya mandoto yako, uko unaona vitu gani, uko unaona vitu ambavyo tunatoka kuexplikia hapa mwanzo au hapana. Hiyo blocage pia unaweza commerce unaweza kufanyiziwa mambo fasi yoyote unaweza kufanyiziwa. Wanaweza pia kukubloke, wanakutumia vitu vya kwanza kukupotezea makuta. À chaque fois que una excelle, una avance, unaona kunatoka magonjwa fulani mpaka ile makuta unayo imalizike, ndio unaona kunaingia usalama. Au wanakutumia majini, majini wezi. Kuna watu ambao wanatumianaka majini wezi, na wale majini wezi wakaingia ndani ya nyumba yako, ndani ya maisha yako, ndani ya biashara vyako, wallahi utasumbuka sana. À chaque fois que unauzisha, unauza, unatia pesa fasi moja fulani, utakuta hiyo pesa inaisha kuchomolewa ndani, wanaisha chugua, wanapunguza ndani, na unajiuliza ni nani mwenyewe alikuja kuchugua hii fasi yenyewe uliweka, ulifunga, uliweka bien sécurité, lakini unakuta tu pesa haieneani. Unaweza kuwa kukazi, kukampuni, na hiyo kazi wanakutia fasi ya pesa, na wachawi wanaweza kupiège, wanakutuma pia, wanakutumia ile majini. À chaque fois uko na connaître tu paka maperte. Utakuwa unasabia pesa, unahisabia vizuri, unaweka fasi fulani, lakini ukaja tena kuhisabia unakuta haienei au inapotea au mambo inakuwa kama vile, na mtu maproblem inamwanzianzia mpaka vile utaona unatolewa kazi na unabakia mkuhangaika. Blocage inaweza kukupata madomeni ya mingi. Kwa mfano, unaweza kuwa na transport, wewe ni transporteur, kazi yako ni kubeba vitu vya watu au kuwabeba watu, unatumia magari. Lakini blocage ikaja ndani ya maisha yako, utakuta yale magari wakati wote ni kuharibika. Unanunua gari ya sasa, lakini gari mpya unanunua, lakini unakuta hiyo gari ina matatizo kila siku. Pesa ambayo unatumia kwa kuitengenezesha inapita pesa ambayo hiyo gari iko naingiza. Kila siku uko unafanya madepense. Kuyako gari kuna kufaka mapiesi ile inakalaka rara, haikufake kwa kawaida, lakini kwako inakufaka. Unaweza kuwa na ile maproblem ya vile ndani ya maisha, unajikuta uko vraiment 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 bloqué na mtu anajishinda kujien sortir. Kwa hiyo centre yetu iko hapo kwa ajili ya hiyo maneno kama hivyo, kama watu wanajikuta ndani ya hiyo, tunaweza kusaidiana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu insha Allah. Mtu anajikuta anatoka ndani ya mablocage kama hivyo. Unaweza kuwa pia bloqué ndani ya mariage. Tulisema ndani ya ndoa pia blocage iko fréquent. Blocage ndani ya ndoa ni kitu ambacho kiko kingi sana ndani ya maisha ya mwanadamu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, wale wa malaika wa Babel walikuwa wanafundisha tafarruq baina almar'i wa zawji, maana yake uchawi ambao walifundisha sana ni kuachanisha baina ya mume na mke wake. Kwa hiyo hiyo kazi ya kuachanisha mume na mke wake wachawi wanaifanya sana. Wachawi na majini na mashaitani wanafanya hiyo vitu sana. Unaweza kuwa bloqué ndani ya ndoa yako kabla kwanza hujaoa, kama vile tulisemaka ndani ya maepisode ilipita, mtu unaweza kujikuta uko bloqué, bana kubloquer avant au hujaoa, unajikuta mambo yote ukapenda kuingia ndani ya mariage ina compliqué, mambo yaende vizuri, mambo yaende sawa. Unajikuta tulisema mambo ya mari de nuit, inshallah Mungu akatusaidia, episode ambayo itakayekuja itakuwa consacrée seulement juu ya mambo ya mari de nuit, comment est-ce que wanakujaka ndani ya maisha ya mtu na mambo gani ambao wanafanyaka na jinsi gani wanakuwaka na haribu maisha ya mtu. Hiyo itakuwa ndani ya 5e episode yetu. Basi kwa hivyo avant ya mtu kuingia ndani ya ndoa wanaweza kumbloquer ba mari de nuit. À chaque fois que unapenda Fikra ya kuoa, unaona mambo inachanganya changanya. Saa moja wanakupiga maradhi, maradhi yenyewe unajikuta nguvu za kiume haziko, kama huko ni mwanamke wanakupiga vitu ambavyo haviwezekani, haupende kuolewa. Utakuta mtu mwingine hana hamu ya kuoa wala hamu ya kuolewa, wanamtiatia tu vitu mauchawi uchawi tu mauchawi uchawi, mpaka unamkuta mtu mwingine wanamtupia vitu kumacho, kama ni mwanamke mamaske ma vitu fulani. Wengine wanawatupiaka vitu vya maharufu kumwili, kama mume anamsogelea anamsikia vibaya. Vitu vingi wanaweza kukufanyizia ili ukuwe bloqué usipate hiyo occasion ya kuingia ndani ya mariage. Kwa hiyo unaweza kuwa pia unaingia sasa mu mariage mwenyewe. Wakati unaingia ndani ya mariage, Mungu anakusaidia, unapata mume wala unapata mke. Ndani ya mariage pia kuko mambo mengi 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 zaidi yenyewe tutajaribu kuexpliquer kwa ufupi ili watu mcomprendre kimukhtasar. Blocage ndani ya ndoa inakuwaka sana sana sana. Inaweza kuwa kwa mke wala inaweza kuwa kwa mume. Kwa mume kivipi? Mume wanaweza kumbloquer kindoa ili ndoa yake imalizike. Wanaweza kukubloquer kifinance. Wakati tu unaoa uko na mke wako, mambo inabadilika. Huyo mke ukamrudisha kwako, unaona mambo inarudia vizuri. Ukamchukua unamleta, unaona mambo inaharibika. Mpaka mtu anaanza kuingiza fikra ndani ya kichwa chake kwamba huyu mwanamke ni porte malheur ou bien bikwaje. Ile wachawi wanaweza wanafanya kazi kama hiyo. Wanaweza kutumia pia ba mari ou femme de nuit kama vile tuliongea, wanakuja wanakuharibishia, na wale wanaharibishaka sana, surtout kama weko ndani ya mwili wa mwanamke au mwanaume, wanaweza kukukoze ma faiblesse, ile tunasema ma faiblesse sexuelle, mwanaume hana tena na nguvu za kiume, au mwanamke wanaweza kumfanya akuwe frigide, maana yake yeye hasikii tena ladha ya ndoa. Au pia wanaweza kumfunga uzazi, wanafanya manœuvre, wanakufunga uzazi, unahangaika sana mpaka unasikia mume anaanza kuréclamer kuzaa, mpaka anaanza kupata mafikra mengine. Au wanaweza kumfanya aje? Wachawi wana mambo mengi ambayo wakati wetu ni mdogo, hatutaweza kuyamaliza yote ya ndani ya ndoa. Wachawi wanaweza kubeba pia, wanaweza kucoopérer na jini, wanafanya mapacte, wanasukuma huyo jini anaingia ndani ya mke wako au ndani ya mume wako, unaona comportement ina change. Mume unamuona wakati wote anakuwa ni paka wa kisilani, wa kukasirika, kisilani kyake kiko kya zaidi, hakuna kumsogelea karibu. Au unamuona tabia moja hivi nageuka tabia mbaya, hahudumie nyumba wala haache apende kufanya madépenses na yeye wakati yuko na pesa. Mambo mengi kama hivyo wanaweza wanakufanyizia. Au wanaweza pia kumharibu mwanamke kama vile wanampiga maradhi, mwanamke anaingia jini anamwingia, mwanamke anakuwa kiburi sana, kichwa nguvu sana, hakusikie kenye unamwambia. Utafikia paka mwanamke anaanza kukutukana, anaweza kukufikia paka kukutukania wazazi wako, kukutukana wewe, wazazi wako na mambo mengine, ili wewe bwana kasirani kakupande na umchukue umpige au umrejeshe kwao na hiyo ndoa ife. Maanake ndani ya ndoa kuna mambo mengi, wanaweza kumpiga maradhi na hiyo maradhi inakushindisha wewe bwana kukutana na mke wako, unaanza kuona mambo inakuwa mirefu, masiku inakuwa mengi, mnahangaika kwa hospitali kumtunza kumtunza, lakini mambo haiende vizuri mpaka mnafikia kuamua soit mwachane, soit nini muendelee hivyo hivyo. Kwa hivyo kwa kujua kuna vitu vingine ndani ya ndoa vinakuwaka vya kichawi na mtajidécouvrir kama mko naweka attention sana, mtadécouvrir que mambo ni ya kichawi. Kwa mfano malumbano, kukosana kosana ndani ya nyumba, kuko kukosana kwa kawaida na kukosana kwenyewe watu wanaongeza uchawi ndani. Mtakudécouvrir namna gani? Kukosana kwa kawaida ni wakati munakosana kuvitu vidogo vidogo wala vikubwa vikubwa na mnapata masolution mbio mbio. Lakini kule kukosana kwa kichawi mtaona mnaanza kukosana kutu vitu tudogo tu, lakini tunazaa mambo mengi mpaka mabaraza inalomba mpaka madivorce manini, lakini mkaona source au ka kitu ambacho mlikosania ni kakitu kadogo.
Na tule tuvitu twa vile tukaanza kuwa ndani ya ndoa, mjua sema hiyo ndoa yenu inawezekana inaweza kuwa inaisha kurogwa ili muachane. Unaangalia tu tuvitu ambavyo mko nakosana ni tuvitu gani na tunazala mambo gani, mkaanza kufikiria fikiria, inaweza kumielekeza ya kwamba hii mambo ni ya kichawi au ya kawaida. Basi mambo ni mengi sana ambaye tulitaka kuongea, juu tusirefushe sana wakati wetu wa kuongea. Wote ambao wanapenda kuuliza masala, kuna chaîne yetu YouTube iko pale, mnaweza mnafanya commentaire. Kuna manimero yetu ya WhatsApp ambayo iko napita pale, mnaweza mnauliza masala, na kuna pia centre yetu adresse nayo iko ni tuko hapa Lubumbashi, mnaweza kutucontacter, mnakuja mnauliza, mnatuvisite, mnakuja mnafanya maconsultation ili ujue asili ya mambo ambayo inakukumba, na hiyo mablocage ambayo unayo ni mambo ya kichawi au ya kawaida.
المعطي المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور.